Naam, e bwana, moja kati ya vitu ambavyo nataka turipoti leo kuhusiana na show ambayo ilitokea siku ya jana ni kuhusiana na vitu ambavyo Harmonize, huu ni msemo mpya ambao Harmonize tumemnote akiwa anautumia mara kwa mara. Huu ni msemo ambao mwenyewe anasemaga bombo clat. Bwana, hii bombo clat bwana ni msemo wa Kijamaika na watu wengi sana walikuwa hawajajua kwamba exactly huu msemo maana yake ni nini, na sasa hivi huko mitandaoni kumekuwa na mjadala mzito sana, watu wakiwa wanajadili kwamba bwana Harmonize kwa nini kwanza ameonekana kama vile amekuwa anaupenda sana huo msemo, na una maana gani, na kwa nini Konde Boy amekuwa akiutumia mara kwa mara. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho watu wanajiuliza, lakini pia kuna maoni ya baadhi ya watu ambao ni mashuhuri maarufu wakiwa wanauzungumzia msemo huo wa bombo clat kwamba wanamshauri Harmonize bwana kama vile autupe, yani haumpendezi hata kidogo, ni kitu ambacho haki make sense, watu hawajakipenda, yani wabongo bwana hawajaipokea kabisa kama the way ambavyo Harmonize alivyokuwa anazungumza kwa misemo mingine huko awali. Unajua bwana Harmonize hajaja na msemo huu wa bombo clat peke yake. Zamani alikuwa akikohoa, watu wakaipenda sana ile style yake ya kukohoa ile jeshi, alafu anakohoa, and then baadaye akaja na style nyingine ya tofauti kidogo. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize akawa anafanya style, yani amekuja na style tofauti tofauti nyingi, umeona? Lakini hii hapa ya bombo clat ni kwamba watu hawajaipokea. Kulikuwa kuna ile 7 drop that thing, kulikuwa kuna vitu kibao ambavyo Harmonize amekuja navyo ambavyo wabongo walikuwa wamevutiwa navyo, lakini kwenye hii bombo clat bwana hawajaipenda hata kidogo. Sasa hapa kuna Karima Story. Karima Story ni moja kati ya watu ambao hawajapendezwa kabisa na msemo huo wa bombo clat, ambapo yeye Karima Story kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe tu, yani bila kuwa na mbwembwe nyingi, yeye ameandika tu kwamba Harmonize rudi kwenye yao yao, Bakhresa, jeshi, koko, hiyo unayoing'ang'ania kila siku, hata haina vibe, yani hainogi. Umeona? Kwa watu hapa na Kari anakuambia kwa amemwambia Harmonize kwamba kama vipi ni bora arudi kwenye yao yao, jeshi, kukohoa na vitu vingine ambavyo alikuwa anavifanya awali ambavyo Watanzania walikuwa wamevipokea, lakini hii bombo clat watu hawaielewi. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa akaendelea hapa Karima Story akaandika kwamba ujumbe wa wazi kwa Harmonize, kiukweli anatumia maneno ambayo hayanogi, hayapendezi hata kidogo, na wewe bado hujishtukii tu. Ameandika hivyo Karima Story. Lakini sio tu Karima Story, kuna page nyingine hapa imekuja kuweka ujumbe ambao unafanana na hiyo hiyo, na hiyo issue ya Harmonize kusema bombo clat mara kwa mara. Kuna page hapa ameandika kwamba bwana, hivi wazee, Harmonize anavyosema kila wakati live kwenye TV bombo clat, anajua maana ya hilo neno? Kila anayefahamu maana ya bombo clat aeleze hapo chini. Umeona? Kwa hiyo watu inaonekana kwamba wanataka kwanza kabisa wajue maana ya hilo neno bombo clat. Sasa ngoja nikupe maana halisi ya hilo neno au vipi bwana? Alafu then tuangalie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumziaje hiyo situation. Bombo clat bwana, meaning exactly meaning ya bombo clat kwa mujibu wa Google. Hapa kwenye Quora, tumepita kwenye Quora kwa ajili ya kuuliza maswali na unapata majibu on instantly, yani on the spot. Sasa hapo wametupa majibu kwamba bombo clat is the incorrectly written and should be written like bombo clot. Yani kwamba hiyo bombo clat hiyo ni wa Jamaica ndo wanatamka hivyo na uaga haiandikwi hivyo. Sasa inaandikwaga kama bombo clot. The meaning of bombo clot is an expression used much by Jamaicans. Yani huu ni msemo ambao unatumika mara nyingi sana na Wajamaika. Of course, hicho ni kitu ambacho watu wengi sana nadhani wanafahamu kwamba bombo clat origin yake ni Jamaica. Wajamaika ndo wanatumiaga sana huo msemo. Akawa wakaendelea hapa kusema kwamba in the time of anger or in the time for anger or anger, yani ni kwa kipindi kile cha mtu akiwa na hasira ndo anasemaga hilo neno, hususan hiyo inatokea zaidi huko Jamaica. Umeona bwana? Kwa hiyo bombo clat maana yake ni kama expression. Ukisikia mtu anasema bombo clat maana yake kama vile amekasirika hivi au amechukia au kitu kimemshtua, kitu cha ghafla kikitokea ndio mtu anasema bombo clat. Yani kwamba hiyo ni Jamaica ndo anafanyaga hivyo. Umeona bwana? Okay. Sasa maana ziko nyingi, sawa?
Maana ziko nyingi, sio hiyo tu, kuna page nyingine tofauti tofauti nazo pia zimekuja kuelezea kwamba bomboclaat is considered as a curse word, yani ni kama vile neno la matusi huko Jamaica. Many people use it when they are extremely frustrated. Yani watu wengi sana wanalitumia hilo neno la bomboclaat pale ambapo wanapokuwa wamechukizwa na jambo. Stressed. Umeona eh? Au ukiwa mtu umeshachanganyikiwa, umevurugwa, yani una stress. Bomboclaat hold some same effect as S word au F bomb. Yani ukiwa maanisha kwamba hii bomboclaat kama ushawahi kusiaga mtu akiumia, yani kwamba ukiona mzungu ameumia ghafla au kama akajikata na kisu chap, kuna neno analisema lile linaanzia na S S H I. Unadhani unalijua. Sasa ile pale ndio sawa sawa kabisa na bomboclaat. Umeona eh? Au labda ile F bomb, yani ni kama ile neno ambalo linaanziwa na F, umeona eh? F U C, nadhani unaelewa ninachozungumza ukiwa kama mtu mzima. Kwa hiyo ndo sawa sawa kabisa na bomboclaat ambayo wanaitumia sana mara nyingi wa Jamaica. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo maana ya bomboclaat. Kwa hiyo in short ni kwamba ni neno fulani hivi ambalo sio appropriate kulizungumza, hususan mbele ya watu wa heshima, watu ambao unawaheshimu, wazazi, viongozi, watu wazima kwa ujumla, huwezi ukazungumza hilo neno. Kwa hiyo sio neno zuri sana, ni neno la kihuni. Tunaweza tukasum up hivyo kwamba kwa ujumla bomboclaat bwana ni neno la kihuni. Kwa hiyo kumradhi kwa watu wazima wote mnaonisikiliza au vipi bwana. Kwa hiyo ndio maana ya hii. Lengo hapa ni kutoa elimu kuhusiana na hilo neno. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize nadhani yeye mwenyewe pia atakuwa anafahamu maana ya hilo neno, lakini in short ni kwamba watu hawajalipenda. Umeona eh? Watu hawajalipenda, wameona kama vile halijanoga. Yani sababu ya watu kuto kulikubali ni kwamba halijanoga na situations na yani aliendani na vitu ambavyo Harmonize anavyovifanya, kwa sababu before alikuwa anakohoa tu na watu walikuwa wanakubali, yani wanaelewa kwamba okay bwana, hii style ya kukohoa ni kali sana, lakini hii hapa amekuja nayo watu hawajaipenda. Kwa hiyo sometimes vitu vinatokea kama hivyo, sio kwamba kila kitu ambacho unachokifanya kina stick. Sometimes huaga vitu vina parara, ndo kama hii neno la bomboclaat ambalo analitumia Harmonize, watu hawajalipenda hata kidogo. Okay, hapa nataka nikusomee baadhi ya comments. Kuna mtu hapa anaitwa Official Msodoke amesema kwamba kikweli anaboa kinoma, bomboclaat ya nini? Kwa mtu anasema bwana, tena leo Konde bila Vanny Boy asingeshangiliwa vile. Kwa mtu anasema alafu avue na hayo mabuti ambayo anayavaa kila siku, tumeyachoka. Of course katika show ya wananchi Harmonize alionekana tena akiwa amevaa yale mabuti. Kwa hiyo hii hapa ni kama mara ya 4 tunamuona in public Harmonize akiwa amevaa viatu vile vile vyeusi vya Balenciaga. Kwa mtu akisema bwana, show ilikuwa ya Kibu tu jana, leo hamna kitu. Kwa mtu akisema bwana, Makonde mwenzangu lakini kuimba hajui. Kwa mtu akisema Harmonize anaanza kuwa takataka na hilo neno tumelichoka. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hiyo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.